Tumepanda milima huko na watumishi wenzangu, na Mungu amenileta kwa ajili ya kuja kuangalia historia. Alinileta kwa makusudi kuniambia ili nijue historia ya Israel. Ndio maana naenda maeneo ambayo watu wengi hawaendi. Nimekuja hapa, ninamkumbuka Daudi. Kwa nini Daudi? Nimeletwa hapa, ndio maana nimesema maneno niliyosema kwamba shauku ya Daudi ilikuwa ni kama mtu mwenye ukame, mwenye shauku yuko jangwani, ambavyo anapopata maji hata kama ni tone anatamani. Ndivyo ambavyo shauku ya moyo wa Daudi alikuwa anamtaka Mungu. Ndio maana Biblia inasema alichaguliwa kuwa mfalme kwa sababu ni mtu aupendezaye moyo wa Mungu. Tafadhali wewe unayenifuatilia, iwe ni mtumishi mahali popote, upendeze moyo wa Mungu. Pendeza moyo wa Mungu, ndipo utaona kile kitu ambacho ninachosema kitakajitokeza kwako. Na nikushukuru sana. Mimi ndugu yako Bishop Elibariki Sumbe, nataka niseme mweke Mungu moyoni mwako na usiweke dini moyoni mwako. God bless you. Thank you very much. Ule ni msalaba waliweka kwa maana ya kama alama ya watu wa Judea na watu wa Israeli walivyokuwa wanatoka Jericho wanakokwenda Yerusalemu na kutoka Yerusalemu kwenda Jericho. Na unakumbuka watu walikuwa wanaabudu mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo njia kuu ilikuwa hii, wakitoka Jericho wanakwenda Yerusalemu kwa ajili ya kuabudu. Rudi ilikuwa ni jangwa, shida, lakini Mungu akafanya muujiza huu. Ndio maana unaona mashimo kama nilivyoeleza mengi, watu walikaa zaidi ya mamiezi wakimtafuta Mungu. Ilikuwa kuna mapango. Biblia inasema mkaribieni Mungu naye Mungu atawaka.